Ilikuwa vipi ukipiga 50,000?
Yeah, ilikuwa ni watu wanakaa pale alafu napewa mic, napewa topic na mtu yoyote pale, unaona.
Safi. Safi.
So yeye mtu akinipatia topic anaweka kitu kama bia, hela, unajua.
Naam.
So roughly zilikuwa kama 50 tu.
Basi mtazamaji, cypher ni ile mtu anaandikaga, lakini freestyle kama huyu jamaa, yani nikimwambia aimbe kuhusu ili dubwasha hapa anakuwa anaimba. Yani piga kuhusu top maneno ndio jamaa ajue kama sifanye mchezo.
Wow, wow.
Kamera yako ndio ile.
Yeah. Pull pull kwenye beat, au sio? Yeah. Big up Mombasa, big up Kenya nzima, au sio? Big up mshikaji. Unajua nakwambiaje? Yeah. Yeah. Top maneno him ni uchano. Niko na mshikaji anaitwa Kaa, sio Jamal. Huyu ni Gaddafi ambaye yuko Sasmatic. Hii ni maneno ambayo tuko hapa kwa straight up. Kila mtu anauliza, huyu jamaa ana rap nini? Naambia kwamba niko hapa KTN. Ukicheck hapa jamaa amekuwa simple. Na hii ni top maneno, interview kibao, madansa amecheza, wow wow, alafu ameshindana na mademu na zao na washikaji wao. Hii ni habari ambayo watu wengi wanaulizaga kila kitu Mathematics, ndio maana kila siku zinachezwa kwenye Vertex. Hii ni KTN.
Yo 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 yo.
Tuko straight up. Ndio maana kila siku wanasema
Kesi baadaye, kesi baadaye. Wacha kwanza tukujue kwanza wewe nani. Tukujue kwanza wewe nani, alafu tutatumalizia tena.
yeah.
Kaa La Moto. Unatokea Mombasa wapi?
Yeah, nakuaje? Yeah, nimezaliwa Magongo Santana miaka kama 26 nyuma, alafu baadaye nikazama Tanzania nikasoma soma, alafu nikarejea.
Naam. Naam.
Niliporejea tukaguria Sheba, bali Sheba.
Naam. Naam.
So nasema mimi ni Mombasa, so naishi Mombasa.
Safi. Mbona wewe si mbana pua? Yaani nikisema mbana pua mbona aimbi ma vocals zile za kina Diamond? Mbona wewe ni hip hop si mbana pua?
Nahitaji kupumua vizuri. Nikibana pua nahisi kwamba labda naweza jiathiri na mambo ya kupumua, unaona. So hip hop ni watu wana hip hop, by the way tunapumua sana, tunavuta pumzi, unajua.
Naam.
Yeah, sibani pua kwa sababu hawa bana pua siku hizi wanabana suruale, unaona.
Yeah.
Yeah, wameacha kubana pua na bana suruale. So yeah, so mimi nimeamua kufanya hip hop kwa sababu mimi ni mwana hip hop na yeah, hivyo kufundisha watu tu.
Wanabana suruali. Ndugu yangu unaniumiza mbavu zangu. Nikuulize, unaona mbona muziki wa hip hop umekufa sana? Yaani si kama zile enzi mimi tukiinukia tunaona kina Kalamashaka kina nani na nani. Siku hizi yani unakuwaga kina ukoo fulani. Sasa hivi mmekuwa mmeenda chini sana. Wabana pua ndo wanasikizwa sana yani.
Unajua kwamba nikisema hip hop naongelea kuhusu culture, the thing ambao ni real in reality. Nikiongelea kuhusu rap ni ile the act kwenye hip hop ambao sasa watu wengi siku hizi wana prefer rap kuliko kuwa MC.
Naam.
MC ni mic controller, mtu ambaye anaweza fanya elements za hip hop, anaweza fanya the pillars, the articles, anaweza kufundisha. So haijakufa. Tatizo ni kwamba hao marapa ambao walikuwa kitambo labda kidogo wameacha, ama labda pia wamebaniwa, unajua huwezi jua, ama labda deliverance yao siku hizi, unajua generation inakuwa, alafu watu wanataka kusikia watu wanaongea nini.
Safi. Safi.
Huwezi unaongelea kuhusu kitu ambacho kilipita wakati ule. So hip hop bado ipo na watu bado wapo.
Safi.
Yeah, watu safi. So
Nitakuuliza swali la uchawi. Nyinyi Mombasa sana mna mambo ya uchawi. Lakini kabla sija kuuliza hilo swali, una swali fulani unamuuliza Mr. T. Unamuuliza nini Mr. T? Mr. T.
Yeah.
Unamuuliza nini Kaa La Moto?
Ah, amenibamba tu. Mi sijaona anapewa topic anapiga, anapewa topic. Ah, amenibamba.
Anakupiga.
Eh, amenishangaza.
Nisomee basi tweet mbili tatu hapo.
Ah, hapa watu ni ticket wanataka, wacha turudi kwako.
Turudi kwa.
Watu wa ticket tutawashughulikia.
Tutashughulikia.
Eh.
Kwanza nasoma Lady B, it's your birthday. Happy birthday, tunakupigia tu salute mahali popote ulipo au vipi?
happy birthday.
Happy birthday. Nijibu kuhusiana na mambo ya uchawi. Nyinyi mnasumbuana sana na uchawi.
Sijui kama tunasumbuana, lakini mi unajua uchawi ni ushirikina, sio?
Wasanii yani. Naam.
Lakini mi huwa ni ushirivina, as in nashirikiana na vina sana. So ushirikina sijui. Hata mtu anaangalia pale ni kwamba mimi naamini Mungu, naamini Allah.
Ndugu yangu una mizani yani.
Sio hivyo, kwa sababu uchawi nasikia tu upo, lakini mimi sihusiki na wala sihitaji kuongelea kwa sababu ni kama kitu hakijani athiri wala sijaikiona.
Safi.
Sijaona mtu akiniambia anaweza peperuka, sijamuona live. Mimi najua mpaka upande jambo jet ama ndege ndio upeperuke. Wewe una tiketi utakaa kitatu. So uchawi kama upo Mungu atawasaidia muache, lakini mimi na uchawi da sijui.
Kaa La Moto.
Yeah.
Hii video yani unaizungumziaje hii video umetoa hii mpya sasa ambayo tumetoka kuicheza sasa?
Dia Hip Hop imefanywa na Lil GG, one of my best friend, alafu ni rafiki yangu sana wa kitambo, alafu ni mtu ambaye tumekaa naye sana kitaa, unajua tunaelewana sana.
Naam. Naam. Naam.
Hii video imebeba hip hop culture alafu na kitaolojia. Nikiongea kitaolojia naongelea kuhusu street knowledge. Ndio maana imefanywa mitaani, sometimes nakula chapati ndondo, sometimes natembea, watu nafanya beatboxing. Nimejaribu ku capture the hip hop thing, unajua. Alafu iko simple tu.
Safi. Safi. Na mbona wanamuziki wa pwani hamsikiki sana? Tatizo nini bwana?
Sijui kwa sababu kama tusikiki labda tumefinikwa, lakini Kifunguliwa tutasikika kwa sababu kila kitu kinasikika.
Naam.
Si unasikia sasa?
Na nasikia.
Halo.
Na safi la kusikia.
Yeah.
Na waliofinika ni waimbaji wa huku, ni media ama ni mafans?
Mombasa ni wajua Mombasa na Kenya, Mombasa, Nairobi, hiyo ni one industry. Hakuna tofauti ya industry hapo, ushaona?
Yeah, safi.
So unaweza sema kwamba ni msanii mwenyewe ajitume. Mbona mimi nimekuja hapa na kama wiki nimefanya tours, nime hang up na washikaji kibao, unajua? So ni mtu ajitume. Kama unafanya kazi Mombasa alafu useme kwamba Mombasa ni capital city ya kivyake, alafu baki pale, sijui kwa sababu TV ambayo iko ni moja. Huku kuna TV karibia 50, unaona? So what an artist need ni kwamba unafaa move, ndio maana kunaitwa movement. Ushaona? So hakuna mtu amefichwa ama hakuna mtu anabaniwa, ni wewe ujitume, unajua?
Safi.
Tafuta links, connect na washikaji, connect na mshikaji DJ ule, tumie kazi, mwambie ni vipi, nita upgrade vipi. Hiyo ndo industry inavyokuwa.
Safi. Na zamani tukiinukia kulikuwa na ile Tabasamu Records ambao kulikuwa na production yani ambayo inavuma sana. Mbona siku hizi mnakimbilia nyote Nairobi yani? Inakuwa issue, yani inakuwa issue ni nini?
Tabasamu Rap Record.
Si Tabasamu. Yani ni kwa nini hamna ile production yenu mkasema tunajivunia hii, tuna promote ya kwetu? Si nyote mkimbilia Nairobi.
Wapi?
Issue ni nini bana?
Wapi? Watu wanafanya kazi, kuna kazi hata watu wanafanya kazi na zinasikika. Issue ni msanii, unajua? Kwa sababu kuna kazi imefanya na Nyota Ndogo kutoka Mombasa tu, just a local studio na imesikika East Africa, tumeenda Germany na Nyota, unajua?
Safi. Safi kabisa. Safi.
Hiyo ni kitu habari ya kitaa. Kitu ni kwamba maproducers wa Mombasa wanafanya kazi nzuri.
Big up.
Tatizo ni kwamba baadaye msanii akishapewa anaweka kwenye flash ama kwenye CD, anakaa nao kitaa na oh, mwana vipi? Njoo mtaani usikize hii mdundiko.
Ngoma yangu eh.
Unaona?
Badili uisambaze yani.
Bado usambaze. So hiyo ndo naweza sema labda wengi wasanii wa pwani ndo inatuua. Lakini in real sense kwamba studio ziko kibao nyingi, alafu wanafanya quality ambazo ziko Nairobi. Unaona?
Safi.
Si ati kwamba akija Nairobi ni kwamba ameacha Mombasa. Mimi nimefanya album Nairobi, lakini inamaanisha kwamba najaribu kutafuta ladha tofauti. Unaona?
Swali la mwisho alafu ndo unatuchania kidogo. Ni kitu gani ambacho umekiandaa nani Kaa La Moto?
Ye kwa sasa nafanya project nyingi na link na the governor wa Coast ambaye ni government ya Coast ile, ambao watu tuna deal na hizo mambo na hip hop teke uteja, tunajaribu kukuza.
Uteja nini ndugu yangu? Unachanganya jamaa hapo. Uteja nini?
Yani mteja si ati mteja amempigia hujashika jamaa wako mademu wako, uteja ama mteja ni jamaa ambaye amejidunga ama amejidwenga, amekula madawa.
Anatumia drugs. Ni mtu ambaye anatumia drugs sana.
Yani yeah.
Yaani jamaa haendi mpaka na drugs, ndio maana tunamuita teja.
Alafu sasa mteja ina maana kwamba anatumia madawa, sio Panadol, ni madawa yale.
Na nimeona umeweka teja fulani katika video yako.
Ni mateja wengi, sio fulani, ni wengi. Hao ni watu ambao nafanya nao movements kitaa na nimejaribu kuwakomboa, na tunakimbilia mwaka ujao tufungue rehab mtaa kwa mtaa ambao tutakuwa tunapeleka watu hapo. Kwa sababu watu wanasema hip hop ni uhuni, hip hop ni street violence. So nimekuwa pale kama ambassador kujaribu ku correct ile mistake, unajua.
Safi kabisa.
So naamini kwamba poa. Alafu project zingine ni kwamba niko huku pia nategea kuchukua album yangu ambayo nimefanya kina Kaka, kina Smalls, kina Nafsi, kina RC, kina Viget, Kalamashaka, ipo huko. So projects ziko kibao tu.
Safi kabisa.
Yeah.
Before uchane, jamaa atakupata wapi?
Ukiingia kwenye Twitter ni ka underscore, wenyewe anaita kituzi Kiswahili sanifu, alafu na moto. Alafu ukiingia kwenye Facebook ni Kaa La Moto Kiumbe. Ukiingia kwenye wanahitaji ile nyingine Instagram ni Kaa La Moto Kiumbe, zimeshikana kwa sababu haziwezi achana, sio?
Kaa La Moto Kiumbe zimeshikana yani, Kaa La Moto Kiumbe.
Zimeshikana. Alafu YouTube nina channel inaitwa Kaa La Moto Freestyle, ambao pia kuna TV show ya hip hop ambao naingia mtaa kwa mtaa, wa vitu vyote viko pale.
Safi.
Yeah.
Uko na Mr. T, uko na Kanalo Burudani, Jemedari Jamal Gadafi. Hiyo ndio line ambayo una flow nayo leo.
Yeah. Mr. T na Gadafi.
Yeah.
Lakini si yule aliyekufa, sio?
Yeah.
Na haruhusiwi aende kwenye stage.
Safi safi safi. Take.
Yeah, yo. Crank you man. Yeah. Dakika ngapi? Mr. T na Gadafi. Yeah. Nimetimba Nairobi, niko na Gadafi na Mr. T. Wengi wanauliza kwa nini siku hizi mimi ni street na B. Madansa wamekaa na wametii, wako Z, wanauliza Kaa La Moto, siku hizi umekuja na vipi za TZ? Jamaa yuko poa na ni DJ mzima. Huyu jamaa ananifanya paka Kaa La Moto limeanza kuzima. Huyu jamaa ni handsome boy, si handsome toy. Ndio maana hata kama ni snitch huanga pesa hatoi. Anaitwa hapa kazi tu. Wengi wanauliza kwa nini siku hizi zinakuwa ngapu. Ni Mr. T ambaye sio T wa bongo. Huyu jamaa wanga na mchongo, ndio maana anapiga hadi kimgongo, anachena amevaa ka silver, alafu na stream cycle. Huyu mshikaji atakuwa Mombasa, atakuwa na cycle kibao. Alafu ni mshikaji ambaye ameeka hiyo kitu kinaitwa nini, earphone ama ni headphone, safi tu. Alafu ni mshikaji ambaye yuko bigi bigi kama Big Soul. Huyu mshikaji wanga anafanya vitu vya kitako. Anatokea na E, sijui anatokea Kibera Manda E, lakini ni poa. Sijui kama atanibeba na hiyo gari. Alafu mshikaji anapenda kucheka kama yule jamaa alifanya advert ya chai jaba, lakini chai kada. Huyu mshikaji na vuti shada, ndio maana haezi Shtakiwa na watu wanakada.
Moja, 1 2 3 1 2 4 5 6. Oh, yeah. Let go. Yeah.